Waswahili husema lisemwalo lipo na kama halipo lipo njiani linakuja. Lakini husema pia moshi unapokuwa unafuka basi ujue kwamba kuna moto pale utakuwa umewashwa. Sasa ndugu yangu, leo hii mambo ambayo yamekuwa hadharani, unafahamu kwamba takriban kama miezi miwili sasa inakwenda, swala zima la Diamond Platnumz lilikuwa likiongelewa sana juu ya yeye na mahusiano na Zuchu, na hili basi lilikuwa likiongelewa sana, lakini watu wakawa wanakanusha kanusha, sema haiwezekani, haiwezekani. Kama unavyoweza kujua kwamba Diamond bwana huaga akianzisha mahusiano anaanza kimya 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 kimya, lakini baadaye mambo ndio hapo huaga yanakuwa yanaibuka rasmi na kuweza kuwa yanakuwa yanafahamika. Sasa leo hii basi Juma Lokole akiwa na Dida pia na Idris Kitaa wakiwa katika kipindi chao kile cha Shamsham za Pwani wakaweza kuyamwaga mambo hadharani. Na ndipo hapo basi waliweza kuongea mambo mengi sana kuhusiana na swala zima la mahusiano, na hili sasa liko dhahiri kwamba Diamond Platnumz na Zuchu hawa ni wapenzi, kwa sababu Juma Lokole fahamu kwamba huyu ni mtu wa karibu sana ndani ya familia ya Diamond Platnumz, na anapokuwa akilisema jambo basi watu wengi wamekuwa wakilifuatilia kwa ukaribu na kuona kwamba huyu anaposema jambo basi jambo huwa jambo. Kwa hiyo leo hii Juma Lokole ameweza kuliweka wazi kwamba Diamond Platnumz na Zuchu hawa ni wapenzi, na haikuishia hapo pia Juma Lokole akaanza kuongea kwamba anasifiwa kwamba Zuchu ni ana mapenzi ya kipwani, mtoto anapika, mashemeji zake wanafurahia chakula. Ameongea mambo mengi sana, lakini mbali na hapo pia akaweza kuliongelea swala zima kwamba amekuwa akimuelekeza vizuri Diamond kwamba aweze kufanya ibada, na hata ukimwona sasa hivi Diamond kidogo amekuwa katika muonekano tofauti, lakini kama lilikuwa linasema kama ni story, sasa hivi sio story tena. Haya ni mambo ambayo yako hadharani, mapenzi yao yako vizuri sana, lakini inasemekana kwamba Zuchu ndio amekolea sana. Zuchu haoni, hasikii, haambiwi, penzi limemkolea mtoto. Sasa ndugu yangu, kwa hiyo kama wewe ulikuwa unaona kwamba haiwezekani, ufahamu kwamba hili linawezekana, na kwa sasa liko wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz na Zuchu hawa ni watu ambao wapo kwenye mahusiano. Na posti mbalimbali Zuchu amekuwa akiziposti ambazo zikiongelea mambo ya mapenzi, baby, I miss you baby nini. Kumbe zote zile alikuwa akimtumia bwana Diamond Platnumz, na kwa maana hiyo sasa hivi penzi lao liko dhahiri, lakini bado wenyewe kama wenyewe hatujawasikia wakisema. Hizi ni zile fununu za watu wa karibu ndani ya familia ya Diamond Platnumz, na hii basi Juma Lokole ameweza kuliweka wazi na kuweza kuambia watu kwamba wanapendana, mapenzi yako wazi, na Zuchu anampenda, anamuelimisha, anambadilisha, na atasema kwamba Diamond sasa hivi amebadilika. Endelea kufuatilia Tuty TV.
Ubaya.
Lakini Zuchu amemnyang'anya nani?
Hajamnyang'anya yoyote jimbo lake. Mara mwisho tunaona Diamond alikuwa na msanii Ali nani yaamini
Unataka kubugi step. Unataka kubugi step.
Tanasha. Sio mara mwisho Tanasha alikuwa
Jamani, tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim ala Juma leo.
Tanasha.
Tena kiko live.
Diamond.
Kiko live.
Alikuwa na Tanasha.
Sasa ngoja hapo hapo juu.
Ongea.
Hakuna ubaya.
Lakini Zuchu amemnyang'anya nani?
Hajamnyang'anya yoyote jimbo lake. Mara mwisho tunaona Diamond alikuwa na msanii Ali nani yaamini
Unataka kubugi step. Unataka kubugi step.
Tanasha. Sio mara mwisho Tanasha alikuwa
Jamani, tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim ala Juma leo.
Tanasha.
Tena kiko live.
Diamond.
Kiko live.
Alikuwa na Tanasha.
Sasa ngoja hapo hapo juu.
Ongea.
Hakuna ubaya.
Lakini Zuchu amemnyang'anya nani?
Hajamnyang'anya yoyote jimbo lake. Mara mwisho tunaona Diamond alikuwa na msanii Ali nani yaamini
Unataka kubugi step. Unataka kubugi step.
Tanasha. Sio mara mwisho Tanasha alikuwa
Jamani, tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim ala Juma leo.
Tanasha.
Tena kiko live.
Diamond.
Kiko live.
Alikuwa na Tanasha.
Sasa ngoja hapo hapo juu.
Ongea.
Hakuna ubaya.
Lakini Zuchu amemnyang'anya nani?
Hajamnyang'anya yoyote jimbo lake. Mara mwisho tunaona Diamond alikuwa na msanii Ali nani yaamini
Unataka kubugi step. Unataka kubugi step.
Tanasha. Sio mara mwisho.